Mimi ni Twali, karibu kwenye mahojiano yangu na Captain Tunda Man, msanii lakini pia ni shabiki wa klabu ya Simba. Tutapiga na story. Captain, mambo vipi?
Fresh inaje?
Wema?
Alhamdulillah.
Naona jana ilikuwa ni siku nzuri kwenu.
Jana ni siku fulani hivi ambayo unajua jana siku, yani siku ya furaha kwa sababu mimi nilikuwa najua tu lazima tuwafunge.
Kipi ambacho kikwambia lazima mwafunge, ingawa wanaona kama timu yenu ilikuwa sio imara zaidi mbele yao?
Yaani ujue ukimchukua mtu wa kwanza, mtu wa 10 katika vipaji maalum shuleni, ukimpeleka sehemu nyingine anakuwa wa kwanza ujue. Kwa wao hawakufikiria hilo swala. Kwa point yangu mimi nimeingia klabu bingwa, nimekuwa sasa kama mimi nafungwa na Yanga, sasa si sasa sishiriki na Wydad. Sasa kama nafungwa na Yanga mimi kwa Wydad nakufuta kitu gani? Sasa kula 10 sasa. Mimi nimejiandaa, unajua pia mimi niko na test mfumo wa kucheza na Wydad. Niko na test mfumo na kuwaje mfumo. Hebu tuchezeni hivi kwa na Wydad. He? Sasa ni watu kama jamani, hii mechi tuipelekeni mbele kidogo ili sisi tukutane na Wydad. Sisi tunataka basi mazoezi yetu tutajifunzia kwao. Kwa ule mfumo wa kukutana nao jana ni mfumo wa Wydad. Ndio wameingilia kwa mbele.
Wenyewe wamekiri mechi ilikuwa inaisha kipindi cha kwanza, Simba alikuwa ana uwezo wa kushinda hata goli 5 half time tu, na watu wasingeweza kurudi tena, kwa imani ya mashabiki wa Yanga. Mliwaheshimu Yanga ama mliona mkubwa mwenzetu kama unavyosema mazoezi tu yanatosha?
Tusimdhalilishe. Ndio maana tulipopata mbili afu tukajuza kama hizi mbili zote tukazuia wasipate goli, tukaishia hapo. Kwa sababu mimi hata Baleke nikamwambia Baleke usifunge tena goli. Nilikuwa pale pembeni nikamwambia Baleke usifunge tena goli, hizi mbili kwa sababu kuwafunga tano hawa, na timu yenyewe kafa, mimi naijua utopolo ilivyo. Yaani utopolo hawana simu ile ujue. Sio kama sisi hapa sasa, sisi hapa jizo timu yetu katika ligi, katika ligi haijachukua kombe hii mara mbili, lakini tunajua hatuchukui ligi kwa sababu gani? Hatufocus sana na mechi za ndani kwa sababu tunakuwa na mashindano, ratiba inatubana. Tunakuwa na mashindano ya kimataifa mengi. Hata mtu kama sasa hivi mimi nina Wydad mbele. Ufikiri na wadhamini.
Champions League.
Lazima nianze Champions League kwa sababu nina timu kama Wydad mbele. Mimi nikimfunga Wydad nakuwa naheshimiwa, nilimfunga Ahli kwangu. Na ile mimi nimfunge. Sasa namfikiria Wydad anakuja kiumbe kingine mbele yangu. Kwa sababu mimi nitakuwa sina huruma sasa hivi. Nikikutana na kiumbe ambacho kinakuja mbele yangu na sesi zangu mimi nakata nafunua.
Umewafunga Horoya 7, umezifunga timu nyingi Al Ahly na kadhalika kadhalika. Kocha Nabi jana baada ya kufungwa anasema kwamba tumlete refa achezeshe mechi akiwa na imani ya Mungu, tuache mambo ya refa kuja sheria 17. Una komenti gani juu ya kauli yake?
Mimi nakwambia baba, kifo kikosi nini? Hakuna sababu. Mtu akishakufa ndio kwa sababu. Sasa mtu anakuja, kocha niko namwamini kweli Nabi rafiki yangu. Eti anasema ile kona sio kona kweli jamani. Unazuia kona. Wewe bado unapangia watu wako wazuie kona. Eti unasema ile kona sio kona. Ulimtoa kwenye mchezo. Wewe Nabi niko nakuheshimu. Ila kubwa umepewa sio profesa, sio anaitwa profesa gani? Au ndio profesa wote? Kama mtu una sisi kuna free kick ngapi pale zimetokea ambazo sio free kick wala nini? Lakini refa akishaamua mambo kama yale, atakuwa mjipange sasa. Haya, free kick ishatokea tunafanyaje? Okay, kaa chini, lala chini. Aziz Ki akapata jana, akapata free kick ngapi pale? Hajafunga. Mimi kama jamaa anabahatisha.
Stefano Azizi.
Anabahatisha kwa sababu ndio jana kila watu wasema hii sehemu ndo anafunga Aziz Ki. Anapiga mtu na Salim anaokota anaondoka. Kwa sababu kiboko yake Salim. Sasa mimi nikuulize wewe, Aziz Ki na Kibu nani mwenye mashuti?
Tumeona huyo anaitwa Mshale Tugubei ambao ulima kwenye nyumba yako.
Nani mwenye mashuti? Shuti zile target goli. Sasa mtu apige mashuti Aziz Ki apige mashuti 100 na anapata on target 2. Alafu mtu anasema jamaa ile ni shuti. Sasa usiuchizi. Kwa mashabiki wengi utopolo hana skills za mpira. Kwa sababu mtu kupiga mashuti mingi sio sababu, anapiga ana target ngapi? Jana Aziz Ki anapiga mashuti mingapi?
Mengi sana.
Goli.
Ana shota.
Sasa na mimi kapiga mashuti mawili tu, moja offside moja lakini wote nyavu. Kibu kapiga mashuti mawili, moja on target goli, lingine kapiga offside lakini kapiga on target. Sasa leo naambia Aziz Ki analipa milioni 500 na mnunua si mshahara milioni 30. Sasa si huyu yani.
Kapteni, tumzungumzie mwana wa Inonga Baka. Naona jana amelipa na amekuja na staili ya mishale, sio kaitoa wapi.
Na sasa hivi mishale ishachonga. Unataka mechi ya Raja umpelekee mishale, yani akifunga goli anapewa mishale ile. Kuna mishale special kama vile ina baruti, chak fanya hivi. Kwa hiyo Niko na process ya kumtengenezea mishale. Hii style mpya nimeipenda sana. Ile hivi ile siitaki.
Ile ya kuchapa utaki.
Ya kuchapa yeye sasa kishabadilisha sasa tunachukulia huku tunafanya hivi tu.
Ya kuchapa mwacha Robertinho.
Tumachana na tinyo na chapa mwenyewe.
Naona Robertinho kama imemnogea ile.
Mimi nakwambia Utopolo ni timu fulani hivi. Sio timu, yani sio timu kusema kwamba timu mbovu, ni timu fulani hivi ambayo ni ya kawaida tu, ambayo mtu yote akikaza anaweza kupata matokeo. Na asijisahau. Unajua katuzidi point 5 asijisahau. Ana mechi ya Singida labda akanunue tena huko. Sababu Singida alimfunga Simba goli mangapi? Labda. Lakini akaweka masiara hapa na ana Champions League huko. Anashangaa kasulu mechi tatu Simba hao wanakuwa mabingwa. Asijisahau.
Patakalika basi.
Watafukuza kocha, msemaji, sio nani, kwa yule msemaji wao kama nina wasiwasi naye yule.
Kafanya nini?
Naona kama sio mwenzetu, lakini si twende vile.
Left group.
Labda aweza kutoka FTM.
Kapteni, tuzungumzie goma lako. Jana usiku tu watu status TikTok goma limeenda. Mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Imekuongeza namna gani na kwa nini goma lile na wakati ule wakati tayari mnyama ameshashinda goli mbili?
Ndio maana mimi unajua kabla sijakuwa msanii wa Bongo Flava, nilikuwa ni mchezaji mpira. Najua target za mpira, najua nifanye nini kwenye mpira. Ndio maana nakwambia hivi, mimi leo hata Utopolo amchukue Chris Brown. Mimi huku hawezi kuni, yani mimi huku nitamtoa knockout. Kwa sababu najua, yani ni nyimbo gani niziimbe, ni target gani nizifanye, yani najua ni kionjo gani. Ndio maana kila nyimbo nitakayotoa ya Simba lazima watu enjoy.
Moja kipande ambacho kimeenda viral ni ile kwamba unataka kuishangaza dunia umpige bingwa mtetezi.
Sasa ndio mimi ninachowaza, simwazi Utopolo. Mimi naanza kushangaza dunia kumfunga bingwa mtetezi. Sio mimi hapo ndio. Yaani mimi sasa wafikiri leo nikimfunga Raja Wydad, nikimfunga leo Wydad, dunia haitikisiki.
Wanaweza kukutia kwenye ubingwa hapa.
Yaani nakwambia hivi, na Raja hapa akikubali goli tatu hapa. Kwa sababu sasa hivi najua yule Onyango, najua how to defense. Sio umeelewa? Yaani Onyango bora keke watu tu kama kina Mzamiru wale wana press vizuri pale. Onyango anaokota tu pale.
Mzamini unajua kama jana mtu kama Mandonga.
Jana mtu kaza kurusha ngumi jana. Sasa wewe unajua wale walikuwa wakicheza mechi na timu zingine, wana press, wanakutana na watu wanagonga. Wakawa kuna mpira ule tulieni. Na wale wangeendelea kucheza mpira ule ule wa kupress ule. Oloa. Oloa.
Mpaka hapa singepakalika.
Oloa. Mimi kama na enjoy. Mimi niliwaambia before, niliandika mimi nilipost kwamba nikifungwa na Utopolo sasa hivi lawama zote nipewe mimi.
Wasipewe wachezaji wala nini.
Sasa sikuwe huko. Sababu ya sheria 90% sheria ya rafiki zangu. Kwa mimi pia mtu wa mpira. Mimi sometimes hata kuna vitu mimi nanua nampa.
Anavidownload kwako hiyo.
Yaani mimi kipa kabisa. Yaani mimi nyanda kabisa. Yaani sasa nimeamua tu kuingia kwenye mtu ambaye anijua mimi historia yangu ya mpira, mimi anajua. Muulize, nishacheza Manyema, nishacheza Super Ranger, muulize tu anajua mimi ni nyanda kabisa. Wewe mwimbaji Mwakasege pale mwimbaji au goalkeeper? Na mimi goalkeeper. Kwa hiyo principles za golini zile nazijua zote.
Na ulikuwa unamtizama Ali Salim vile.
Kacheza hadi kuna sio muoga, unajua hofu. Unajua kwenye mechi kubwa kama zile kwa sometimes inakuwa ni hofu. Lakini ndio maana kuna mpira wa kwanza tu alivyo touch, alivyogusa kwa mabeki akasema basi. Hofu ishatoka pale. Yaani ndiko naogopa sana Alisani asiguse mpira mpaka kwenye mpira wa danger, ingekuwa hatari. Sababu tayari hofu kwa nayo, lakini kipa hata akirudishiwa tu akitani hivi akigusa basi kishacheza. Kwa hiyo mimi alipokuwa mpira mmoja akampa Nenga, nikaona yes tayari. Na nilimuona mpira kutokea aogopi, anaenda anagusa. Sometimes kuna makipa wakubwa tu mpira ikipigwa ya ndani pale uendi. Unaona sije mimi nikapishana nayo. Lakini dogo anaona yuko on timing, mpira juu anagusa. Sometimes tu kuna mpira mmoja ulipigwa sio na nani ile, hajaweka tu mfuko vizuri. Hajaweka tu mfuko vizuri, akaweka mfuko vizuri kwa meza anaweka. Lakini pia hajaweka mfuko vizuri, mpira umegusa umerudi, akaenda akaclear tena pale. Faster tu. Ni kipa mzuri, yani ni kipa ambaye ana principle ya goli. Yaani mimi hamna kipa ambaye napendaga kama kipa ambaye anaongea. Enonga kae pale sawa, oya pale sawa, oya sawa, safi baridi. Huyo shua na meza anaondoka. Yaani kipa alisema anaongea, anapanga watu wake vizuri, hatuwezi kufunga urahisi.
Mtu anafunga goli rahisi, mtu ambaye haongei, ananyamaza tu asubiri apigiwe. Lazima ufunge goli rahisi. Lakini sasa anaongea, watu kwa zile benchi zile mtu anaenda kuclear. Afu zile rahisi yeye anaokota. Safi sana.
Tumalize Tunda, tuage na kionjo cha ngoma yetu mpya na naamini ipo katika digital platform zote.
Mimi naambiaje? Afu wewe mimi naambia mimi kumfikia Utopolo siwezi. Mimi ninachokifikiria ni kumfunga, kuingia kumfunga bingwa mtetezi. Lakini kitu kingine na nimwambie, sitaki kuimba ba. Shaimba sana. Sasa kauka. Ndio kitu cha mwisho. Tanzania timu kubwa iko hii moja. Kufika wale wanaweka link za wachezaji, sio wapumbavu wale. Kwamba sasa hivi Simba Sports iko namba 8, Utopolo iko namba 23, 23. Wale sio wajinga. Zile link wanaangalia nini kinafanyika, nini kinafanyika. Tusibishane kwa maneno. Watakao watu tuwaone wanasogea. Wameenda kwenye shirikisho, wamesogea, wamepunguza namba kutoka 23 kuja 18, 10, wako hapa, tuko nao. Yani Simba namba 8 wao namba 9, au Simba namba 8 wao namba 7. Ajabu kusema kwamba Utopolo kubwa, yes, ni kubwa. Lakini mtu unasema kubwa tu unawafunga watu wa ndani timu, wanafunga sio nani, wanafunga sio nani, timu nyingine sio mshahara hajapewa, sio timu zina stress kibao. Sio hivyo. Usimwambie mtu timu yangu kubwa kwa kuwafunga. Mimi nakwambia Yanga kubwa kamfunga nani wa maana?
Mazembe.
Mazembe, umeona Mazembe avije kungoja. Mpaka mtaka mchezaji wao Baleke wanamtaka. Wewe uone kama wewe Mazembe, wewe unajua Mazembe? Mazembe ilikuwa si mchezo Mazembe. Mazembe ilikuwa pati sio hata suluhu itafuta. Wanafunga kwao ndani, wanafunga kwao huku, wanafunga tu. Mpaka mishahara yapungua. Hao Mazembe mkutana nao ni Mazembe ile miayusho. Ndio maana mnakuta shirikisho, wewe Mazembe mnakuta shirikisho wewe. Mazembe mnakuta huko kwenye klabu bingwa, lakini umeona kama timu wa timu mbovu na wenyewe wamekiri kama timu yetu si mbovu, tutajipanga msimu unaofuata. Yes, wamefunga timu mbovu tu. Akaja hapa Al Monastir, yule Al Monastir mzuri. Ila akaja hapa ana pointi 10 kwa sipate tabu. Wachezaji wangu wote wachezaji wote nane kwa msimu mkaumia bure, kana kufunga kikosi cha pili enjoy.
Kishamaliza mwendo. Bwana Kapteni, asante kwa timu yako.
Bwana shukuru bwana.